Watanzania wengi mwanzo tulikuwa tunaenda tunapelekwa India, tunapelekwa wapi, lakini sasa hivi Muhimbili
Wachache sana tuko tunapelekwa India.
lakini sasa hivi Muhimbili mzee ime advance sana, watu wanafanyiwa dialysis centers ziko nyingi, lakini pia Muhimbili madaktari wamejitahidi kiukweli kusimamia hili jambo. Niwape
Profesa, kabla hujaenda kwenye, hatujaingia kidogo kwenye foundation, ulipata kujua wakati unapitia hizi mtihani wakati unaupitia, ulipata kujua kwamba matatizo ya figo sababu zake hasa kuu ni nini? Kwa sababu pia maana yake wakati tunashughulikia mtu kumsaidia kumtibia, lakini akiweza pia kujikinga.
Kupata elimu ya namna ya kukinga.
Zamani huyu kama ulivyosema unaambiwa sijui mapombe, lakini mpaka mtoto mdogo anapata kanywa pombe saa ngapi? Yaani ulipata pia kujifunza kujua kwamba watu wengi wanapata matatizo ya figo kwa sababu hizi na hizi na hizi. Inasemwa hiyo
Haisemwi wazi, lakini inaonekana ni matatizo ya kunywa maji,
Kuto ama kunywa.
kutokunywa
kutokunywa maji.
maji, lakini pia vyakula vyetu vya siku hizi, mfumo wa vyakula nao masumu ni mengi na kila kitu, lakini pia lifestyle tu kwa ujumla, ni kwamba sasa hivi watu wamebadilika sana, mavyakula tunayokula mengi hayako organic, kwa hiyo yani ni tatizo kubwa, ndio maana unakuta
Vya kutengeneza vimekuwa vingi.
hata mtoto mdogo anazaliwa lakini anakuwa na matatizo ya figo. Maana yake ni kwamba wazazi wake pia walikuwa wanakula vyakula ambavyo haviko sawa na vitu vingine kama hivi. Kwa hiyo ni elimu tu hapo inatakiwa sana kwa ajili ya kuamsha umma uweze kujua kwamba afya yao ni muhimu na kila saa wawe wanacheki na jaribu kuangalia jinsi gani ya kukabiliana na hili janga la figo.
Foundation itakwenda kwenye, umesema elimu, lakini ukipata fedha, najua kuna ma fundraising yanakuja, mashine au ni kitu gani zaidi? Utakaa kwenye eneo gani zaidi?
Tunachotaka kwanza kikubwa ni kuwasaidia hawa watu wa kawaida.
Yeah. Kwa sababu mimi najua duniani
Lakini kwa mgonjwa ambaye anatoka nje ni 350,000
Ambapo hiyo ni kusafisha mara moja.
mara moja, na unatakiwa ufanyiwe mara tatu kwa wiki mpaka mara nne kwa wiki kutokana na tatizo lako la sumu inavyokuwa mwili.
Hali yako jinsi ilivyo.
Profesa, katika kuzungumza kwetu najua tutakuwa tunarukaruka kama bisi, utusamehe hivyo hivyo, kwa sababu kuna time tunatamani turudi nyuma. Najua historia yako imeshasemwa sana sana sana, lakini mimi kidogo hapa kwenye